Waziri wa Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Turathi Aisha Jumwa siku ya Jumatano ya mwezi uliopita alibuni kamati ya wanachama 17 kupanga hafla hiyo itakayoandaliwa Julai 6, huku kilele chake ikiwa Julai 7 katika kaunti ya Mombasa. Hii itakuwa mara ya tatu ya kuadhimishwa kwa siku hii ya Kiswahili duniani tangu ianzishwe mwaka 2022. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusiana na sayansi, elimu na utamaduni UNESCO kwenye kikao chake cha mwaka 2022 jijini Paris, Ufaransa, liliadhimisha siku ya Julai 7 kila mwaka kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili. Hii ni mojawapo ya mikakati ambayo inaendelea inayolenga kufanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.